Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Zaidi ya washiriki 200 wa lugha ya Kiswahili kutoka maeneo tofauti ulimwenguni watakutana visiwani Zanzibar katika kongamano la siku mbili ambalo litatoa fursa mbalimbali za majadiliano. Hayo amesema na mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili wakati akizungumza na MCL Digital ofisini kwake Mwanakwerekwe mjini Unguja.
Taifa la Kiswahili linafanyika kesho katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil na atafungua Rais wa Zanzibar Dr. Shein, na nafungwa siku ya pili yake atafunga makamu wa pili Rais Seif Ali Iddi. Mwaka huu jumla ya washiriki ni watu 236, zaidi ya mwaka jana kwa milioni watu 100, na mwaka huu tuna zaidi ya mada 70 zijadiliwa. Na katika kongamano hili kutakuwa mbali ya kujadili hizo mada mbalimbali, tutawapa tunzo ya vyeti vya heshima waandishi maarufu wa riwaya wa Zanzibar akiwemo marehemu Mohamed Said Abdallah, Said Ahmed Mohamed, Mohamed Selemani na Shafi Adam Shafi. Tutawapa vyeti vya kuwatunza kama heshima yao.
Matarajio ni nini kwenye lugha ya Kiswahili kuhusu labda kuikuza ulimwenguni kote?
Tunaamini kwamba kuja kwa wataalamu hawa kutoka nchi mbalimbali na wataalamu wetu wa Zanzibar watabadilishana mawazo, watabadilishana utafiti na maelewano. Kwa hivyo watakuza Kiswahili hichi.
Akizungumza kuhusu changamoto ya lugha ya Kiswahili, katibu mtendaji wa baraza hilo Mwanahija Al Juma amesema licha ya kukua kwa kiwango kikubwa kwa lugha ya Kiswahili, lakini bado kumekuwepo na changamoto za hapa na pale.
Ni lugha sanifu, lakini lugha ambayo ni nzuri na inapendekezwa hasa lugha hii inapotumika itumike kwa ufasaha. Hii hali walionao vijana kutumia lugha ya Kiswahili kwa kuchanganya msamiati haipendezi katika mustakabali wa lugha yetu. Lugha yetu ya Kiswahili ina muundo wake, ina mtindo wake na ina msamiati wake wa kutosha. Kwa hiyo hakuna budi wa vijana wote watumie lugha ya Kiswahili kwa ufasaha, kwa kuhakikisha kuwa hawatii muundo wa Kiingereza au muundo wa kigeni katika lugha ya Kiswahili. Wanapochanganya msamiati itasababishia hii lugha iwe kama ni Kiswanglish, kwa sababu kule kwa wenzetu Kenya wao wametawaliwa na Mwingereza na lugha ya Kiingereza wanatumia sambamba na Kiswahili. Kwa hiyo lugha yao imekuwa ni ya mchanganyiko na wanatumia Kiswahili cha mchanganyiko. Matokeo yake ni kuwa wanatumia lugha ya Kiswanglish. Lakini kwa Watanzania walio wengi lugha yao ya mwanzo ni lugha ya Kiswahili, hasa wa Zanzibar. Lugha yao ya kwanza ya Kiswahili. Kwa hiyo lugha ya Kiingereza wamejifunza tu. Kwa ile kuchanganya msamiati, wanachanganya msamiati kwa kuiga ama wanaona kama wenyewe ndo wanapendezesha mazungumzo, lakini kwa mustakabali wa lugha haipendezi na wala haileti raha katika matumizi ya lugha, kwa sababu lugha yetu inajitosheleza na ina mtindo wake.